Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Matokeo ya 2018 kwa matokeo ya darasa la saba tulikuwa 12 kitaifa, na kitaifa mikoa iko 26. Kwa hiyo tulikuwa 12 kati ya mikoa 26 matokeo ya darasa la saba. Matokeo ya darasa la saba 2019 tulikuwa 16. Tuje matokeo ya kidato cha 4 kwa mkoa 2018 kimkoa, naongelea mkoa wa Morogoro, tulikuwa 17 matokeo ya form 4. Alafu 2019 tukabaki hapo hapo. 2019 tukawa wa 17 matokeo ya kidato cha 4, yani form 4. Sasa hapa tutalenga tathmini ya darasa la saba na kidato cha 4 hapa tutakayoifanya, ambayo tulifeli sana. Haya, nishuke ngazi ya halmashauri yenu sasa, kwa maana kwamba Morogoro DC, matokeo ya darasa la saba 2018 kihalmashauri tuna halmashauri 9. Matokeo ya darasa la saba halmashauri yenu ilikuwa ya 9 2018, yani ya mwisho. 2019 halmashauri yenu matokeo ya darasa la saba ilikuwa ya 9, yani ya mwisho tena. Ndio huo tathmini nayowaambia. Tukija matokeo ya form 4 2018 halmashauri yenu kati ya halmashauri 9 ilikuwa ya 8, yani ya mwisho kasoro moja, matokeo ya form 4. 2019 matokeo ya kidato cha 4 mkawa 8 tena, wa mwisho kasoro moja. Mmevuta mkoa, mjauvuta? Tumevuta kurudi chini. Kwa tathmini hii ya haraka niliyoitoa kwa matokeo ya darasa la saba na kidato cha 4, tayari ni ishara tosha, ni indicator tosha, halmashauri yenu ya Morogoro inafanya vibaya sana. Hapa ninapoongea, Ras yuko njiani anakuja, sema lazima aje waone. Ninaongea mimi kama afisa elimu wa mkoa kwa uchungu sana mbele yenu. Sina furaha leo kabisa. Kuna wanaonifahamu humu, nimeshaona wanafunzi wangu humu. Leo sina furaha. Sina furaha. La kwanza, hamfanyi vizuri. Nyie ni walimu na ni viongozi, lakini ni wazazi. Hata nyumbani watoto usipofanya vizuri, mzazi hawi na furaha. Hali kadhalika kazini, isipoenda vizuri huwezi kuwa na furaha. Lakini lililoniongezea huzuni kuzidi vyote ni viongozi ambao nilitegemea tutakuwa nao hapa tushirikiane pamoja, viongozi hao hawapo. Kwa sababu nimewaambia hii ni ziara maalum shirikishi kwa ngazi zote, ngazi mkoa, programu tusome pamoja, halmashauri, kata na viongozi wa shule, ngazi ya shule, wakuu wa shule na walimu wakuu. Hiyo ndio ziara shirikishi. Lakini nasikitika sana na imenihuzunisha sana, kiongozi mmoja wa kata moja Lambert ametafutwa na kutafutwa siku mbili, jana na leo, lakini hajatokea hapa. Na huyu mratibu elimu kata ni kata ya Kidugalo. Imenisikitisha sana, sijafurahi. Ni sawa na halafu hii ni giant ward, yani ni kata ambayo ni kubwa kuzidi zote, ina shule 9 ambayo tutegemea yeye ndo abebe wengine, lakini hajaweza kupatikana na wala hakuweza kukaimisha.
Teua mkuu wa shule yuko wapi? Mkuu wa shule naomba usimame. Hebu tamka mwenyewe.
Hamisi Linyong'onyo.
Ni Linyong'onyo. Sawa kabisa. Samahani nimekosea kulitaja. Huyu ndo atasimama badala ya mratibu Lambert kwenye kikao hiki na ataielezea kata yake. Tunashukuru kwa kuwapo hapo na kuweza kuorganize wenzako. Asante, unaweza kukaa. Hilo lingine linalonisikitisha, sisi tumetoka ngazi ya mkoa, lakini hapa mnaona mtu hata halmashauri? Mnamuona? Hakuna. Si afisa elimu sekondari na watu wake wa taaluma SLO, si afisa elimu msingi na watu wake wa taaluma SLO, labda afisa ufundi, sijui vielelezo na maafisa wengine wote waliko chini yake, hayupo hata mmoja. Hili ni jambo kubwa ambalo limenisikitisha. Jana nimempigia simu mimi mwenyewe afisa elimu wenu msingi Mpogole, wakati tunaenda kwenye cluster ile tuliyoifanya jana ambayo ni Mikese, tulikuwa Fulwe shule ya msingi. Kabla sijaenda nikampigia simu, tunaenda Fulwe uwepo. Akatoa udhuru, akasema mkuu, leo sitaweza kuja, ni mbali huku mvua, napokea vitabu kutoka taasisi ya elimu, kwa hiyo sitaweza kuja. Nikamwambia okay, kesho tutakuwa Ngerengere, kesho nitakuwepo tena, usio na wasiwasi, nitakuja na timu yangu, tutakuwa pamoja. Kabla ya kuondoka leo nimemtuma Mapuga, nikamwambia mpigie, tunaenda huko, nitakuwepo na timu yangu. Tunakuja hapa, namuuliza mwenyeji Lydia, hakuna afisa elimu. Naanza kuelewa kwa nini nafeli. Viongozi wa halmashauri hawafanyi vizuri, hawafanyi vizuri, hakuna ushirikiano, na bila ushirikiano mtapata ufaulu? Hakuna, haiwezekani. Na sisi tumeweka moto, na nishamwambia Mpogole, moto wa mkoa, ushirikishaji kwa elimu bora. Tumeona kwamba bila ushirikiano hatuwezi kwenda popote, na ushirikishaji huo ni ngazi ya shule, kata, halmashauri, mkoa, TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, mpaka ngazi za juu. Tukishikamana tutatoka tulipo. Na moto huu ushirikishaji kwa elimu bora. Nikisema ushirikishaji, mjibu kwa elimu bora. Ushirikishaji elimu bora, Yes, huo ndio moto wetu.
Kwa elimu bora. Ushirikishaji.
Kwa nini Mpogole hapa hayupo? Sasa sikiliza sababu. Tumefika hapa, nimemwita mlezi ambaye ni Mapuga na mlezi mwingine Mpankuli. Namwambia hebu mpigie simu, kwa nini hayupo? Anapigiwa simu saa hizi, anasema niko safari. Ha? Uko safari wapi? Niko safari, sitaweza kuja. Alafu hajatuma mwakilishi. Umejua kabisa wewe uko safari, unaenda safari, kwa nini usitume mwakilishi? Na mimi nishakupigia. Ni dharau na kutowajibika. Hili nalisema mbele yenu. Mfikishieni salamu waratibu elimu kata, walimu wakuu. Amefanya dharau na kutowajibika ipasavyo, na ndiyo maana halmashauri yenu inafeli. Hamna mshikamano, no chain of command at all. Nani anatoa maelekezo? Yaani yeye na Lambert wote sawa. Nani anayemuongoza mwenzake hapa? Sijafurahi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.